Haya, asante sana, asante sana msaidizi mkuu wa rais Farouk Kibet, wabunge wenzangu wakiongozwa na spika, senator, mbunge wa Balambala shemeji yangu, na His Excellency the Governor Itanyi, Governor wa Kakamega, na Fernanda CPA Barasa, chairman wangu wa ODM Kakamega County. Hiyo mimi nilisema hata Kakamega siku ile ingine. Sasa na Waislamu wa ndugu zangu na madada, asalamu alaikum. Mimi na Sheikh Ateka, sijakusahau Sheikh, na mashekhe wote. Mimi nilialikwa kwa hii mchango na ndugu yangu Faruk, ndo alinipigia simu akanijulisha kuna Waislamu ambaye wanahitaji usaidizi na inafaa tukuje ili tusaidiane. Na mimi nilifurahi sana kwa sababu mimi pale nimechaguliwa karibu mara tatu, nikakuwa diwani mara mbili, miaka 25 nimechanga huko na nimefanya mchango mara mingi, lakini pale mimi nimechaguliwa makanisa ni mingi kuliko misikiti. So nimechanga ya kanisa ya kutosha. Sasa nimesema kumbe bahati ya Mwenyezi Mungu imefika, leo tunaenda kuchangia Waislamu. Nilisema siwezi kukosa. Hata juzi wiki 3 iliyopita nilikuwa hapa Malava. Nilikuja hapa na watu wa ODM kwa kanisa ingine hapa. Pale nilikuwa nasema yule mtu alilia kwa police station. Hii Mheshimiwa Ndako alikuwa anaongea juu yake. Ilikuwa kwa hiyo kanisa nilikuwa naambia kumbe mtu mzima anaweza lia kama mtoto. Nikasema siasa ni uchungu, siasa ni uchungu sana. Kumbe kupoteza ni hatari. Hey. So ilikuwa hapa tu Malava, nilikuwa hapa 3 weeks ago. So sasa wakati tumeambiwa ni wakati ya kuchangia Waislamu, tukasema Mungu ni mwema, wacha tuje tuchangie. Sisi tumekuja hapa na nimefurahi sana. Na mimi nilijua Kakamega hapa kuna Waislamu wengi sana. Hiyo nilijua. Kuna Waluhya wengi ambaye ni Waislamu. Hapa kwa huko kwanza pale governor anatoka huko Matungu, sijui Mumias, huko yote. Governor lazima uongee na sisi vizuri sasa. Lazima uongee vizuri. Unajua saa ya kura kila mtu anajipanga na watu yake. Sisi tunataka tukue na Kenya ambaye ni moja. Ndio maana vile Mheshimiwa Faruk amesema, mimi nimechaguliwa na watu ambaye lugha yao ni tofauti na yangu, dini yao ni tofauti na yangu, sura yao ni tofauti na yangu. Sasa lakini tunakaa pamoja kwa sababu sisi wote ni Wakenya na tunafanya huduma pamoja na tumeishi pamoja. Na hata sasa hii uchaguzi ikiitishwa kesho, mimi nitashinda tu. So hiyo ndio ile kesho inshallah, hiyo ndio ile Kenya ambayo tunataka. Vile mnajua sisi, sitaki kudanganya ati mimi ni mtu ya hivi na mimi ni mtu ya ODM. Hiyo ndio ukweli ya maneno. Na sasa tuko katika serikali ya Broadbased. Tuko katika serikali ya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na wakati ya kampeni iliyopita sisi tulikuwa tunasema Azimio inawezekana. Na tumegundua sasa kweli inawezekana. Kwa sababu kulingana na hii serikali kazi imefanya ya mambo ya maendeleo, mambo ya manyumba, mambo ya afya, mambo ya uchumi, tukasema kweli inawezekana na imewezekana. Takbir. Sasa tuko na mpango. Baba mwenyewe ambaye ametuacha alituacha ndani ya serikali ya Broadbased. Sasa tuko na mpango kama watu ya ODM, vile tumekaa kwa serikali ya Broadbased, sasa tunataka kueneza hiyo maneno beyond 2027. Ndio maana tunasema tunataka kufanya mazungumzo ya kuendelea mbele na chama ya UDA. Tukiungana pamoja na ODM na UDA tuzungumuze ili tutengeneze serikali ambayo inaku. Hiyo ndio hiyo mpango ambayo tuko nayo.
Na tutakaa pamoja, tuelewane, tuendelee pamoja. Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? Nione kwa mkono. Sasa ni ngumu Faruk. Sasa ni ngumu. Nimeona Bishop ameongea hapa. Bishop amesema yeye alitengeneza serikali akaweka hapa kwa nyumba, Musalia akakuja, president akakuja akawaunganisha pamoja na akatuma Musalia huko kwake aende mbele, lakini yeye alibaki nyuma hapa ODM, sijui kwa nini. Akabaki hapo ODM, akabaki na sisi. Sijui kwa nini hakuenda na yeye pamoja ile kwa serikali. Siasa ni ngumu. Siasa ni ngumu sana. Tubaki na sasa Mwenyezi Mungu tena amepeleka ODM kwa Broadbased. So huku baki nyuma, labda maombi yako Mungu alikubali. Mungu alikubali. Jambo la ya pili, sisi kama Waislamu, sasa nirudi kwa Waislamu. Kura yetu sio chache. Kura yetu ni wengi, mingi sana kutoka pwani. Hakuna kaunti hapa Kenya ambayo utapata Waislamu. Kweli ama uongo? 47 counties ya Kenya yote kuna misikiti na kuna Waislamu. Sasa safari lazima tujipange. Kura yetu lazima isabike. Kuna wengine wananyatanyata hapa town, watu ya ukabila, watu ya mashares, sijui, lazima tufundishe hawa nini? Adabu. Si namna hiyo? Sasa sisi tutaanza sasa mpango kuanzia mwezi wa 3, Mungu akikubali, tukiungana na mashehe hapa, namna ya kuweka Waislamu yote pamoja ili hawa pia wapate manufaa, wapate usaidizi. Unajua uchaguzi uliopita sisi kama ODM tulipigwa sana, tukitembea na baba yetu marehemu. Tuliambiwa, oh, hao watu hawajui Mungu, hawaendi kanisa, sijui hawaendi ni wapi. Sasa mimi nimerudi kwa misikiti. Sasa tunataka sasa kuenda kwa misikiti tuongee na Waislamu sasa. Walipiga sisi sana. Wanasema hao wanaabudu shetani, hawa ni watu wachawi. Kwanza Faruku ndio alikuwa anatangaza maneno sana, sema hawaendi kanisa, hawajui Mungu. Sasa safari hii tumerudi kwa misikiti sasa. Sasa tukutane ana kwa ana. Tumepata njia. Sasa tutarudi kwa Waislamu, tuunganishe Waislamu wote kutoka Mombasa mpaka Mandera, mpaka Migori, mpaka Busia, Kakamega, mpaka Nyeri huko kuna Waislamu huko Majengo. Tukue na sauti moja, tuweke kura yetu pamoja, na nyinyi ndio mtaamua tutapigia nani. Mnataka tupige nani? Mnataka tupige nani? Mnataka tupige nani? Basi nyinyi ndio mmesema. Vile mtasema ndio tutafaa. Hiyo ndio barabara tutafuata. Lakini lazima tuweke kura yetu pamoja kwa kikapu moja. Hata juzi nasikia, mimi nilifurahi sana. Nimesikia wakati mtu ya kulia amekaba Ndakwako, Waislamu waliamua wakasema sisi tunapiga Ndakwa kura. Mlifanya vizuri sana. Ndakwa ni mtu mzuri, hata sura, hata unaona ni mtu mtulivu. Hana hii kelele mingi. Huwezi kulia kwa police station bana. Huwezi kulia kwa police station. Unafaa ulie kwa barabara. Police station unaweza lia na weko ndani. Waambie unalia nini? Weka kwa seli huyu. Na ana ujinga mingi sana. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Na hii unajua sheria inasema president akichaguliwa ama afanye kazi chini ya miaka 2.5, hiyo haihesabiwi. Hiyo sio full term. Full term sasa anaingia ile ingi. Sasa huyu unajua amechaguliwa sasa mwaka moja na kitu. Hii ni ugali sosa hii. Ugali yenyewe inakuja 2027. Sasa lazima tushike mko. Yeah, hata niliona yeye wakati anaapishwa vile aliingia bunge na adabu. Nikajua kumbe watu wa Malava walichagua kiongozi. Walichagua mtu ya maana. Aliingia kama anatembea kikamilifu. Yule mwingine angekuja kama analia pale kwi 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 kwi. Wacha bana.
Hii imeenda.
So sasa hiyo pia ni shukrani. Wakati uchaguzi hii by election ilikuwa inafanyika, tulikaa chini ya UDA. Tena wakati hiyo baba bado alikuwa. Tukaelewana ya kwamba Magarini huko Kilifi, huko Kasipul ya Homa Bay na Ugunja, watu wa ODM mpambane na hiyo. Hapa Malava, huko Mbeere, Embu na Banisa, watu wa UDA wapambane, tushirikiane. Si tumenyorosha hawa yote. ODM ilishinda yao yote na UDA ilishinda nao yote, na hiyo ndio dalili ya 2027.
Hiyo ndio dalili ya wapi? Hiyo ndio dalili ya 2027. So kwa kumalizia, kwa sababu ya muda na sala iko karibu, mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama watu ya Broadbased hatuna tashwishi ya kwamba serikali ya 2027 itatengenezwa na wale watu wako katika mrengo ya Broadbased. Vile walishinda Malava, vile walishinda Mbeere, vile walishinda Kasipul. Sisi hakuna siku kama ODM tutaungana na watu ambaye wanagawa Wakenya kwa mambo ya ukabila. Na kuna wengine wanasema tuongee na hawa. Tutaongea na hawa namna gani kama wako na watu ya shares na watu ya ukabila wako ndani yao? Sisi tumeamua tutaenda kwa hiyo barabara. Sasa Kenya itashika njiani, na hii mambo ya Bishop kusema tuachie hawa, tuachie nani, hiyo tutaongea kama watu ODM ndani ya nyumba. Tutaona nani atachukua baada ya Rais Ruto. Inaweza kuwa hata ni mimi. Usijui kwa nini wewe unaona tu Muislamu hawezi kuwa rais ya Kenya. Mimi ndio niko kwa line. Tafadhali, na mimi nyanya yangu ya zamani nimesikia alikuwa Mluhya. So there is no problem. Hakuna shida, tutakuwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeleta mchango yangu pia iko hapa. Nimeleta mchango yangu ya shilingi milioni 1. Asanteni sana. Asante sana.
Takbir. Huyu Junet anatosha ama hatoshi? Anaingia ama haingii?